Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo inshallah taala nakuja na agenda moja tu, tukiwa tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao unatengeneza mwaka mpya wa Kiislamu. Kila mmoja anatamani kuona anapata mambo mapya katika maisha yake, kila kitu kinakuwa kipya, magari yanakuwa mapya, majumba yanakuwa mapya, watoto wanakuwa wapya, kazi zinakuwa mpya, biashara zinakuwa mpya, kila kitu kinakuwa mpya, kinatengenea. Na ili usije ukaliogopa, linaweza kutokea. Nakupa kisa kidogo tu. Ndani ya mwezi huu wa Muharram ndio mwezi ambao Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alitumwa na Mwenyezi Mungu arudi kwa Firauni akamwambia kwamba yeye sasa amekuwa mtume. Kwa nini? Kwa sababu Musa alilelewa katika nyumba ya Firauni. Firauni alimfanya kama ni mtumwa wake, alimfanya kama ni mtoto wake. Siku ambayo Mwenyezi Mungu anamtuma aende katika nyumba ya Firauni akaongee naye, Nabii Allah Musa alipofika, neno la Firauni lilikuwa ni moja tu. Alimwambiaje? Alam nurabbika fina walidan walabitha fina min umrika sinina, alam nurabbika fina walida, hatujakuuza wewe, si tumekulea hapa wewe Musa, leo unakuja kutuambia sisi wewe ni mtume wakati tumekulea kwenye nyumba hii. Walabitha fina min umrika sinina, na umekaa hapa miaka mingi kabisa katika nyumba hii. Wafaalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin, na umefanya matendo mengi hapa mabaya mabaya, na wakati huo wewe ulikuwa hujui chochote, ulikuwa katika mwenye kutupinga sisi, sio wewe. Nikwambie Nabii Allah Musa alimwambiaje? Qala faaltuha idhan wa ana min adh-dhalin, niliyafanya hayo nilipokuwa nimepotea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu mpya wa Kiislamu, watakushangaa utakavyobadilishwa na Mwenyezi Mungu. Watasema huyu si fulani, tumemfundisha kazi wenyewe. Utawaambia mmenifundisha wenyewe, lakini sasa Mungu kaniinua. Kuna watu watasema wewe si ulikuwa unafanya kazi zetu za ndani? Utaambia nilikuwa nafanya kazi zenu za ndani, sasa nafanya kazi zangu. Kuna watu watasema wewe ulikuwa unauza kigenge hapa, vinyanya vinyanya. Kila watakachokwambia ndani ya mwezi huu ni mwezi wako wa mafanikio. Ikiwa Musa aliambiwa tumekulea wenyewe, na wewe watu wakikwambia tumekulea wenyewe, waambie Mungu ndo alonipaisha nikafika hapa. Usikate tamaa, badilika, acha mazoea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.